Wasaa huu hapa na kusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumamosi ya leo. Roho za watu ziko hapa. Haya, kwa upande wa wale mlioko YouTube hapo uweze kupiga kura yako. Nani ataibuka na ushindi leo? Nani atashinda katika mechi zinazochezwa leo? Yanga, Simba, Azam wote leo wako uwanjani. Ni nani ataibuka na ushindi munono au atatoka sare? Piga kura yako hapo, alafu baada ya kipindi nitapita na matokeo. Na anza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye gazeti la Uhuru, wanawake michezo. Ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema Yanga Simba siku ya kilio kicheko. 69 ni idadi ya pointi ilizonazo timu ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Alexandra Daddario Beckham wazua jambo, ni habari inayoendelea ukurasa wa 10. Mwigulu, utashi wa Rais Samia umeleta mafanikio michezoni, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Fifi ya wapasomo wasanii, habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Vituko vya Michael Mboladinga ndani ya kombe la dunia, habari inaendelea ukurasa wa 11. Ratiba kombe la dunia Jumamosi ya leo Juni 27 mwaka 2026. Kundi L, Panama watacheza na England. Kundi L, Croatia watacheza na Ghana. Kundi K, Colombia watacheza na Ureno, DR Congo watacheza na Uzbekistan. Kundi J, Algeria watacheza na Austria, Jordan watacheza na Argentina. Hizo ni mechi za siku ya leo. Kombe la dunia. Bondia Ibrahim Class kukimbilia Marekani ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Kocha Ecuador full bata na warembo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ecuador Sebastian Beccacece alitoa sherehe kwa warembo baada ya timu yake kuichapa mabao. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru. Uhuru ukweli daima. Haya, Omar anasema Yanga wataibuka na ushindi leo. Sawa. Steve anasema sasa mrembo. Poa sana Steve, habari ya kwako. Eric anasema jambo jamani, mimi Mkongomani ila nataka niwe nasikia redio yenu, naweza kuipataje? Ingia Google, andika Imba Nasi Radio. Miongoni mwa zile linki zitakazokuja utafungua linki mojawapo hapo na utakuwa unatusikiliza masaa 24 ndani ya siku 7, 24/7 tuko hewani. Sawa, hapa naligeukia gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Gazeti hili linasema ukiteleza tu imekula kwako. Hehe. Nipite nayo au niachane nayo? Na iachaje? Kwa mfano hii lazima nipite, lazima nipite nayo bwana. Habari hii inasema kwamba ligi kuu Tanzania bara inaingia katika hatua za mwisho, huku mbio za ubingwa na vita ya kujiokoa kushuka daraja vikizidi kupamba moto. Mpaka baada ya michezo ya leo kila timu itakuwa imebakiza mchezo mmoja mmoja kukamilisha msimu wa mwaka 2025 2026. Macho na masikio ya wapenzi wa soka wa Tanzania yako zaidi kwenye mbio za ubingwa ambapo Yanga itashuka uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam kuikabili TRA United na Simba wenyeji wa Singida Black Stars uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pia ni pale pale jijini Dar es Salaam. Yanga inaendelea kuongoza ligi ikiwa na pointi 69 baada ya michezo 28 ikifuatiwa na Simba yenye pointi 67. Iwapo Yanga na Simba zitashinda michezo ya leo, basi mbio za ubingwa hazina budi kusubiri mpaka michezo ya mwisho. Kama Yanga itatoka sare au kushinda leo, itaendelea kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutetea taji hilo. Kinyume chake, na kama Simba itashinda, basi inaweza kuivua ubingwa Yanga kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya KMC kama pia itamaliza kwa ushindi. Katika hatua nyingine, mchezo kati ya Tanzania Prisons na Mtibwa Sugar unatarajiwa kuwa wa kufa ama kupona, huku kila timu ikihitaji ushindi kuongeza matumaini ya kusalia ligi kuu. Mbeya City nayo itakuwa na kibarua kizito dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo unaoweza kuamua hatima yake. Mashujaa yenye pointi 30 pia bado haipo salama kwa 100% na italazimika kupambana dhidi ya KMC ili kuondoa hofu ya kuingia katika mtego wa kushuka daraja. Wakati vigogo hao wakigombea ubingwa, vita vya kusalia ligi kuu navyo vimechukua sura mpya. Fountain Gate ipo katika nafasi ya 12 ikiwa na pointi 29, ikifuatiwa na Mbeya City nafasi ya 13 na pointi 28. Mtibwa Sugar inashika nafasi ya 14 ikiwa na pointi 27, Tanzania Prisons nafasi ya 15 kwa pointi 26. Wakati KMC imeendelea kuburuza mkia wa msimamo katika nafasi ya 16 ikiwa na pointi 9 pekee. Hii ni habari ambayo imepewa uzito hapa kwenye gazeti la Habari Leo. Ukiteleza tu imekula kwako. Mwigulu azitabiria makubwa klabu timu za taifa ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Morocco kuivaa Uholanzi, Ivory Coast yaweka rekodi. Mabingwa wa Afrika Morocco watakutana na Uholanzi mchezo wa hatua ya 32 ya michuano ya kombe la dunia utakaochezwa uwanja wa Guadalupe, Mexico Juni 30. Wawakilishi wengine wa Afrika, timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana itaumana na Canada Los Angeles, Marekani Juni 28. Japan itawavaa mabingwa mara tano wa michuano hiyo Brazil kwenye hatua hiyo, mchezo utakaochezwa Houston, Marekani Juni 29. Ivory Coast ambayo imefika kwa mara ya kwanza hatua ya mtoano itakutana na Norway. Misri itacheza na Korea Kusini, huku Algeria ikiikabili Uswisi na Ghana itapepetana na Ureno, wenyeji Marekani wakicheza na Bosnia Herzegovina na Hispania wakicheza na Austria. Mechi nyingine hatua ya 32 bora ni kati ya Ufaransa na Sweden, Ujerumani na Paraguay, Mexico na Scotland, huku mabingwa watetezi Argentina wakikutana na Uruguay. England itacheza na Ecuador, Australia na Iran, Colombia na Croatia. Wachezaji Madrid watolewe kombe la dunia ni habari inayoendelea ukurasa wa 22. Uchaguzi TOC kufanyika Julai 5. Habari inaendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Haya, Ability, asante kwa ujumbe wako. Titus anasema Simba nguvu moja, naipenda sana timu yangu. Haya Titus, nashukuru sana kwa ujumbe wako. Naam, hapa naligeukia gazeti jingine hili, gazeti la Spotika na Burudani. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema bado pagumu, bado pagumu. Timu ya Yanga bado inaendelea kushikilia nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 69. Simba wakifuatia wakiwa na pointi 67. Azam FC wameshika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 58 na nafasi ya nne ni kwa Singida Black Stars wakiwa na pointi 50. Zuchu ana kijiji chake YouTube ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Boli litembee, habari inaendelea ukurasa wa 16. Kiredio anaokota tu, habari inaendelea ukurasa wa 16. Mmoja anabeba, habari kamili ukurasa wa 7. Fundi Mbongo, simulizi ya kusisimua kutikisa kwa Iran kunda kombe la dunia 2026. Habari inaendelea ukurasa wa 9. Tajirika na mikeka ya kibabe ni habari inayoendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Spotika na Burudani ukurasa wa mbele. Haya, Spotika na Burudani. Nikiliweka kando gazeti hili na geukia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Spotika. Yes, na habari kubwa hapa inasema hivi: boli litembee. Katika rekodi hizo, Messi ndiye mfungaji bora wa muda wote wa kombe la dunia akiwa na mabao 18 akiwaacha gwiji wa Ujerumani Miroslav Klose na Mfaransa Kylian Mbappe, kila mmoja akiwa na mabao 16.
Haya sasa, moto unaendelea kuwashwa na wakongwe Lionel Messi na Cristiano Ronaldo katika kombe la dunia mwaka huu. Inaonyesha ni kwa kiasi gani miamba hiyo imejipanga kufanya makubwa zaidi katika michuano hiyo mwaka huu. Katika michuano hiyo iliyoanza Juni 11 mwaka huu katika nchi za Marekani, Canada na Mexico, nyota mbalimbali wamekuwa na moto wa hali ya juu ikiwemo striker Erling Haaland wa Norway, Vinicius Junior wa Brazil na Kylian Mbappe kutoka Ufaransa. Hata hivyo, vijana hao wanakimbizwa kwa kasi kubwa na wakongwe Lionel Messi na Ronaldo, hasa katika mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora wa michuano hiyo mikubwa zaidi kwa timu za Afrika duniani, kwa timu za taifa duniani kumradhi. Katika orodha hiyo, kabla ya mechi za usiku wa kuamkia leo, Messi ndiye kinara wa mabao akiwa amepachika mabao 5 katika mechi mbili, akifuatiwa na Kylian Mbappe mwenye mabao 4 sawa na Erling Haaland, wakati Vinicius Junior na Matheus Cunha wa Brazil pamoja na Ismail Saibari wa Morocco kila mmoja akifunga mabao 3. Cristiano Ronaldo wa Ureno tayari ameshapachika mabao 2 akiachiwa mabao 3 dhidi ya hasimu wake wa muda mrefu Mwargentina Messi. Mbali na hilo, Ronaldo na Messi wamekuwa katika rekodi mbalimbali katika michuano hiyo mwaka huu. Katika rekodi hizo, Messi ndiye mfungaji bora wa muda wote wa kombe la dunia akiwa na mabao 18, akiwaacha gwiji wa Ujerumani Miroslav Klose na Mfaransa Kylian Mbappe kila mmoja akiwa na mabao 16. Hata hivyo, Ronaldo ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa mchezaji pekee aliyefunga katika michuano 6 mfululizo ya kombe la dunia kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka huu. Katika kombe la dunia mwaka huu, Messi alifunga mabao 3 hat-trick ndani ya Algeria kabla ya kufunga mabao 2 alipochuana na Austria, huku Ronaldo akiweka kimiani mabao 2 dhidi ya Uzbekistan. Haaland alifunga mabao 2 dhidi ya Iraq kabla ya kufunga mabao 2 mengine dhidi ya Senegal, wakati Mbappe akipachika mabao 2 dhidi ya Senegal na mabao mengine dhidi ya Iraq. Pesa inaongea ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili la Spotika na Burudani. Klabu ya Manchester City imeinasa saini ya kiungo mahiri wa Nottingham Forest Mwingereza Elliot Anderson. Haya sasa, City inayonolewa na Enzo Maresca imenasa saini ya mtaalamu huyo wa mpira wa miguu kwa dau la pauni milioni 116 ambalo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 400.5 kwa mujibu wa mwandishi wa habari kutoka Italia Fabrizio Romano. Nyota huyo jana alitarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya jijini New York, Marekani kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Uhamisho huo utakapokamilika, Anderson atakuwa mchezaji ghali zaidi katika historia ya klabu ya Manchester City. Mara ya mwisho Man City kutumia fedha nyingi ni ilipomsajili Jack Grealish kutoka Aston Villa kwa dau la pauni ya shilingi milioni 100. Hili ni gazeti la Spotika na Burudani. Na aliweka kando gazeti hili la Kuspotika na Burudani na aligeukia gazeti jingine hapa. Hili hapa gazeti la Nipashe upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema Simba Yanga atakayeteleza imekula kwake. Zote zipo uwanjani leo kusaka pointi 3 muhimu kuelekea kwenye ubingwa. Hii habari nishakusogezea kwa mapana na marefu. Onana arudi tena Trabzonspor ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Hili linasema Singida Black Stars tumejipanga ili kuondoka na alama 3 muhimu leo. Haya sasa, muda utaamua nani ni nani. Rais wa Ecuador atangaza siku ya mapumziko kitaifa kisa ushindi dhidi ya Ujerumani. Christina Mwagala, Yanga ni tawi letu, pointi 3 uhakika. Hatua ya timu 32 bora ya washa moto kombe la dunia mwaka 2026 ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Tetesi ni kweli Simba wataachia dhahabu hii muhimu.
Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Tetesi za soka Ulaya, Bayern Munich kumzuia Olise kupitia donge nono. Na upande wa burudani, unakumbuka ujio wa Shah Rukh Khan kwenye ulimwengu wa sinema. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Haya, Kulwa Robert anasema vipi hao gongowazi? He? Ni kina nani tena jamani gongowazi Kulwa? Enyewe wana michezo mna maneno nyie. Mi hata siwawezi kwa kweli. Mko na maneno sana nyie watu. Naligeukia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema sekunde 5400 za surprise. Wanaoutaka Simba iko nafasi ya pili ikiwa na pointi 67, ikiwa nyuma ya Yanga yenye pointi 69, inautaka ubingwa wa ligi kuu. Bado nne, Yanga ikishinda leo na sare ijayo inabeba ubingwa wa tano mfululizo wa ligi. Ehehehe. Haya sasa, mechi zote leo Jumamosi saa 10 kamili jioni. Simba watacheza na Singida Black Stars. Kulwa anasema hao chura wa Jangwani. Kumbe ndio wanaitwa mgongo wazi. Sawa, mechi zinazochezwa leo saa 10 kamili jioni, Simba watacheza na Singida, Dodoma watacheza na Mbeya City, Namungo watacheza na Fountain Gate, Pamba watacheza na JKT Tanzania. Haya, mechi zote leo Jumamosi saa 10 kamili jioni tena, Yanga watacheza na TRA United, Mashujaa watacheza na KMC, Prisons watacheza na Mtibwa, Coastal watacheza na Azam FC. Habari hizi zinaendelea ukurasa wa 12 hadi wa 13 kwenye gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Vinara wa mabao huyu nani huyu? Ana mabao 14. Faisal ana mabao 14. Alafu mwingine ana mabao 11 huyu hapa. Kanuni inaeleza kama vigezo vyote vilivyowekwa vinafanana pia, basi nyota aliyefunga mabao mengi ugenini atakuwa mshindi. Haya sasa. Krosi mabao kombe la dunia ni habari inayoendelea ukurasa wa 10. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia Edo na Mbappe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 15. Ni vita ya mtaka Tandau uraisi TOC ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. FIFA World Cup leo Jumamosi England watacheza na Panama saa 5 kamili usiku. MetLife pale New Jersey. Ni Panama ni Pamana. Eti wataalamu wa michezo. Ni gazeti la Mwana Spoti lo ukurasa wake wa mbele, na hizo ni habari ambazo zimepewa uzito hapo. Na aligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Haya sasa, kama ni mnyonge, gazeti lako ni hili hapa bwana. Gazeti linasema Yanga yataka ubingwa wa TRA United, ni habari kubwa kabisa iliyopewa uzito hapa. Uchizi Vunga atua ligi kuu Zimbabwe. Rally Bwalya amaliza mkataba Napsa. Mbwana Samatta wakumbuka wenye uhitaji. Kocha Simba wachezaji wanataka ushindi. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga upande wa michezo na burudani. Naligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Mwanahabari hili linasema fainali CRDB FA kupigwa Gombani Pemba, Yanga TRA United mechi ya kibabe. Singida Black Stars tunahitaji ushindi kwa Simba leo. Samatta ajenga kituo kwa wenye uhitaji. Kiombo amaliza mkataba Zambia. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Naam, na gazeti hili la Mwanahabari limenikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.